Naomba kwa kifupi kabisa kusema kwamba Tanzania iko katika zama za kutekeleza mabadiliko makubwa ya elimu nchini. Mabadiliko hayo ya elimu yako dhahiri katika sera yetu ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 na mitaala mbalimbali kuanzia ngazi ya elimu ya awali mpaka vyuo vikuu, hasa ikisisitiza kutoa elimu ambayo inamwendeleza mtu katika maeneo yote ya maisha yake: elimu ya maarifa, elimu ya maadili na elimu ya ujuzi, yaani kichwa, moyo na mikono. Katika kufanya hivyo, elimu yetu imesisitiza kuwa nyumbufu, mfumo wa elimu uwe nyumbufu. Yaani kwa maana hiyo, elimu yetu inaruhusu kuwa na elimu ya mfumo rasmi na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo leo tarehe 21 mwezi wa 8 2025 tumekutana hapa kwa ajili ya mdahalo. Mdahalo unaolenga kupokea maoni mbalimbali ya vijana balehe walio nje ya mfumo rasmi, kwamba tuwape ujuzi gani stahiki unaoakisi muktadha wa Tanzania kikanda na kimataifa, ili waweze kujiajiri wenyewe na waweze kuajiri wengine. Na tumesisitiza kwamba maoni yao ya leo yatasaidia kufanya mapitio ya miongozo mbalimbali yetu ili iendane na azma na dira ya taifa letu 2050, na kuna mpango wa elimu, maendeleo ya sekta ya elimu, mikakati mbalimbali ya elimu. Miongozo yetu lazima iakisi hali halisi katika nchi, na tunahimiza kwamba miongozo, mikakati, dira na chochote ambacho kinafanyika nchini kinazingatia falsafa hii kwamba uangalie nini kinatokea duniani na kisha lenga mbele miaka mingapi ijayo, kama miaka 50 100 ijayo. Kwa hiyo kuna muktadha wa kwenda hivi. Ukimaliza muktadha wa kwenda hivi ndio uwe na elimu sahihi. Tunataka vijana wetu wawe wenye kujiamini, wenye maarifa, wenye maadili na wenye ujuzi kupambana katika dunia hii ya leo na kufanikiwa, kwamba wanaosoma elimu nje ya mfumo rasmi wapate wanachostahili kupata na kiwawezeshe kuwa na maisha bora wao, jamii zao na taifa letu. Kwa hiyo baada ya kuleta mfumo huu wa elimu nje ya mfumo rasmi, vijana mfano waliokuwa wamekatiza masomo kwa sababu mbalimbali sasa wamerejea kwa maelfu, kama sikosei 13,000.
Kwa majina naitwa Mariam Ibrahim Fiderisi, nimetokea chuo cha VTC. Nimekuja hapa ili kupata mafunzo ambayo yanatolewa. Katika kitu ambacho kikubwa nimejifunza, kujitambua mwenyewe, kutumia fursa za mtaani, kuepuka katika makundi ya ajabu ajabu, ili pia kwenda kuwaelimisha wenzangu nini kifanyike katika jamii yetu. Nachoomba mimi kifanyike, serikali izidi kueleza kuweka ulinzi katika maeneo yetu pia zaidi, manake kuna mambo mengi mtaani yanafanyika hivyo, hususan masuala ya kubakwa kwa watoto wadogo, kukabwa. Watu wapo wengi ambao wanafanya hayo matukio na wachukuliwe hatua zozote za kama kisheria. Mtu anatoa tu hela, mambo mengine yanaishia hapo hapo. Kwa hiyo tunaomba pia swala hilo waliongezee katika sisi watu ambao tupo hali ya chini, hatuna hela na pia tunataka haki yetu pia itendeke.
Kwa majina naitwa Musa Salim, natokea chuo cha ufundi stadi Tegeta. Mimi nawashauri serikali waendeze, walete, watuongezee walimu katika vyuo vyetu, kwa sababu vyuo vyetu vina walimu wachache sana. Watuongezee walimu. Na pia hapa leo nimekuja kwenye mdahalo, nimegaini vitu vingi, kwa mfano kujiamini, kwa mfano kutatua changamoto zangu. Mtaani ni kuepukana na makundi, kwa sababu kama sasa hivi mimi ni kijana, kwa hiyo kijana unakutana na makundi mbalimbali, makundi ya vishawishi tofauti tofauti. Kwa sasa wewe kama kijana unatakiwa uhudhurie midahalo kama hii ili uweze kupata elimu ya kujipambanua.
Kwa majina naitwa Jeremia Pius, natoka shule ya Kijitonyama Science Sekondari. Mdahalo huu unatufundisha sisi vijana kujijenga kitabia, na hata nyumbani tunashauriwa kufuata maelekezo ya wazazi ili tuweze kufikia malengo yetu, na pia midahalo hii Inatufundisha sisi vijana kujua fursa zilizopo mtaani na kujitambua ili tuweze kufikia malengo yetu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.